Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni usiku, inakaribia kama kwenye saa 3, kwenye saa 4. Muda huu napenda nijiungamanishe na wewe tuombe pamoja, kwa sababu usiku ni mnene, maadui ni wengi, vitu vingi ambavyo vinatembea na vitu vingi vimetulenga moja kwa moja kwa ajili yetu. Vipo vitu vya kichawi, vipo vitu vya kiganga, viko vitu vya kishetani, mapopo bawa, ndoto zisizoeleweka. Unaweza ukajiuliza mambo mengi, kumbe wachawi wanafanya mipango yao. Unaweza ukaota ndoto unashirikiana na mpenzi, kumbe unashirikiana na kitu kibaya ambacho ukiweza kukitazama huwezi kuvumilia kukitazama kwa sababu utaogopa. Sasa nitaanza na kwa ajili ya kuomba kwa sababu ya jioni. Basi kwa kumheshimu Mungu wetu, hapo fumba macho ili nianze kuomba na wewe. Bwana Yesu, Bwana Mungu, tunasema asante kwa sababu ya muda huu na saa hii Bwana. Kwa ajili ya jioni ya leo, Mungu ukatulinde katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Achilia walinzi wako, achilia malaika wako wakatulinde na kutuzingira katika jina lako e Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Na kuomba Baba wa mbinguni ukatuzingire katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kama ulivyosema kwenye kitabu chako kitabu cha Isaya ile sura ya 54 ule mstari wa 17 umesema kila silaha itakayofanyika kwa ajili ya watumishi wako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao hukumu kwa mkosa utahukumiwa. Maana umesema huu ndio ulisi wa watumishi wako. Na kuomba Baba mbinguni, silaha zote za kutulinda zikainuke sasa, zikakae attention kwa ajili ya maadui Bwana, zikapambane na maadui Mungu, zikapambane na maadui katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Lakini Baba wa mbinguni, na kuomba Mungu mkuu, Mungu soshindwa, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, nyosha mkono wako juu ya jioni ya leo, nyosha mkono wako Mungu mkuu, Mungu soshindwa, kwa sababu umesema mwenyewe kwamba umeweka ukuta, umeweka ulinzi juu ya kuta zetu. Na kuomba Baba wa mbinguni, na kuomba Yesu Kristo, nyosha mkono wako katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Lakini Baba wa mbinguni, umesema mwenyewe kwenye kitabu chako cha Samueli, umesema ya kwamba utalinda miguu ya watakatifu wako. Na kuomba Baba mbinguni, linda nyumba zao, linda familia zao, linda kila kitu ambacho wanakimiliki jioni ya leo katika jina la Yesu. Lakini kwa wale wanaoumwa Bwana, ukawafunike kwa damu ya Yesu Kristo, ukawafunike katika jina lako e Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Onekana Baba wa mbinguni, onekana Yesu Kristo, onekana Mungu mkuu, Mungu soshindwa, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Nami nakuomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako katika jina la Yesu. Onekana Bwana mabwana. Linda Bwana wagonjwa wote, waponye kwa damu ya Yesu, waponye kwa damu ya Yesu, waponye Mungu mkuu, Mungu soshindwa, kwa mafuta mabichi, waponye Bwana. Walioko mahospitali zote za Muhimbili, hospitali za Songea, hospitali za mikoani kote, Bwana mabwana, Mungu soshindwa, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, nyosha mkono wako katika jina la Yesu. Onekana Baba wa mbinguni, onekana Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikakufunike, damu ya Yesu ikakufunike, damu ya Yesu ikakufunike. Nguvu za Roho Mtakatifu zikakuatamie, nguvu za Roho Mtakatifu zikakuatamie.
Mungu mkuu akakuzingile na kukufutamia kwenye mbawa zake, adui asikupate. Nami naomba haya na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.